Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na afya ni kuwa maafisa wa kliniki wameelezea kuwa wameanza juhudi za kukusanya saini kwa madhumuni ya kumwondoa madarakani waziri wa afya Deborah Barasa, wakilalamikia kutengwa katika utekelezaji wa mfumo mpya wa afya wa SHA. Wameelezea kutokuwa na imani na uongozi wa mwenyekiti wa SHA Daktari Abdi Mohamed na mkurugenzi mtendaji Bwana Robert Ingasira. Maafisa hao wameonya kuwa endapo Wizara ya Afya haitachukua hatua za kushughulikia malalamiko yao, wataanzisha mchakato wa kukusanya saini kwa lengo la kuondoa waziri wa afya afisini. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo kwa kina.
Wakihutubu katika kongamano la 16 la maafisa tabibu wa macho, maafisa hao walieleza kuwa mafunzo yao yanasimamiwa na Baraza la Maafisa wa Kliniki nchini. Pia walisisitiza kuwa takribani maafisa 30,000 waliosajiliwa wanachangia pakubwa katika sekta ya afya ya umma na binafsi. Hivyo wameitaka serikali kutambua na kuunga mkono mchango wao katika huduma za afya kwenye ngazi zote. Aidha, walifichua kuwa tayari wamewasilisha hoja ya kutokuwa na imani na mwenyekiti wa SHA Daktari Abdi Mohammad pamoja na mkurugenzi mtendaji Robert Ingasira. Walisisitiza kuwa iwapo waziri wa afya, katibu wa wizara, makatibu wakuu na mkurugenzi mkuu hawatashughulikia swala hilo, hatua inayofuata itakuwa ni kukusanya saini za kuwaondoa madarakani. Maafisa hao walibainisha kuwa uamuzi wao unatokana na sababu nne kuu. Kwanza, walidai kuwa viongozi hao wamebagua Wakenya kwa kuwatenga maafisa wa kliniki kinyume na kifungu cha 27 cha katiba. Pili, walisema kuwa hatua hiyo inawanyima Wakenya huduma za afya, jambo linalokiuka kifungu cha 48 cha katiba. Tatu, walieleza kuwa kuwazuia maafisa wa kliniki kutoa huduma muhimu za macho na zinginezo, viongozi hao wanakiuka kifungu cha 47 kinachohusu utawala bora. Hatimaye walihitimisha kuwa kwa kufanya makosa hayo matatu, viongozi hao wanakiuka sura ya 6 ya katiba, hasa kifungu cha 73 kinachohusu uwajibikaji na kanuni za uongozi, jambo ambalo kwa maoni yao linathibitisha kuwa hawana sifa za kushikilia nyadhifa zao.
So we have already taken a censure motion for Parliament to remove one Dr. Abdi Mohamed, who is the chair of SHA, and the CEO, who is Robert Ingasira. And we have also made it clear that if the ministry, especially the CS, Deborah, and the PSs and the DG do not sort this, the next is that we are collecting signatures to ask for their impeachment. And I want to be very clear in this. And we'll be asking for their impeachment on four reasons. Number one, they have discriminated Kenyans by discriminating the clinic officers who see them. That is contravention of Article 27 of the Constitution. Number two, they are denying Kenyans access. That is contravention of Article 43 of the Constitution. Number three, when they go outside the law and deny clinic officers the right to be able to pre-authorize and offer services, they are contravening Article 47 about the fair administrative action. And the last one, by doing all the three, they then contravene Chapter 6 and especially Article 73 of the Constitution about responsibilities and principles of leadership. It means they are incompetent and they are not supposed to be holding those.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.